Feli. Kaka Feli.
No.
Unaitwa.
Nimeitika wito ndugu.
Felix.
Naam.
Mimi nimekuja hapa, ndugu alikaa kikao. Kwa hiyo mimi nimeachiwa majukumu ya kuwalea nyinyi. Kwa hiyo chochote kitakachohusika humu ndani mkihitaji, mtaniona mimi shangazi yenu. Tumeelewana?
Lakini shangazi.
Lakini nini? Hapo nimeshamaliza. Alafu kingine, heshima ifuate mkondo wake. Naomba inuka ukapike chai mkono.
Kaka.
Vipi?
Mambo?
Poa, mzima?
Mzima.
Karibu.
Unataka kupata viazi?
Eh, unapata. Chips nini?
Hamna, nisaidie tu chips ya tatu.
Tatu. Nakula baba unafunga?
Ah, nifungie.
Unaweka nini?
Niweke kila kitu.
Tomato, mayonnaise, kila kitu.
Boda boda, nakuomba. Sasa hivi nakuita muda wote waniangalia.
Hamna dada.
Ila sikia, naomba waishe mzigo wa kina Felix.
Sijali, unafika.
Mimi na haraka. Unapajua lakini?
Napajua eh.
Eh, sitaki kuzungushwa.
Ah.
Eh, ni mtu wa muhimu sana.
Odi. Habari za saizi? Mzigo huu. Mbona lete mzigo wa Felix. Ah, asante.
Felix! Felix! We Felix!
No.
Kuna mzigo wako huku. Simama, unaenda wapi?
Dada. Dada. Dada.
Felix, ulipata mzigo wangu kweli?
No. Mzigo nimepata. Lakini wewe ni mimi kunichukulia chips zile? Kuna nyagizia na bodaboda.
Chips zile yani zina maana gani? Yani ni za kijani ndogo au?
Yaani chips chache.
Jamani, mimi mbona chips nilichukua za 3,000 zile, sio zilikuwa nyingi.
3,000 wapi mama?
Kweli bana, mimi Felix siwezi kudanganya.
Yaani hata kwenye kiganja kijai yani. Au dada amekula. Maana dada naye chaula. Dada, kumbe upo hapo?
Be, nipo nilikuwa nasubiri tu mmalize maongezi. Ila jamani, chips haja hata bodaboda. Chips zilikuja kama zilivyo, ila zilifika pale zikagawanywa. Nimekuta sahani mbili pale zimegawanywa. Nikafikiri nimegawanya mwenyewe.
Na mimi mbona sijalia kwenye sahani? Sasa atakuwa kala nani?
Chips amekula shangazi.
Kwa mnaishi na shangazi Felix. Sasa mbona ile jambo hujaniambia muda Clara?
Amekuja tu hapa ghafla. Hakuna hata alitarajia ujio wake.
Ila nashukuru kwa mzigo nimeupata, kwa iko iko ulichonipa, nashukuru. Nimeridhika, asante.
Ah, basi sawa. Nitaka tu nijue kuhusu hilo kwa sababu mzigo ulipata. Sawa, ambia niende.
Haya, kwanza mimi nikutoe.
Naam. Ah, nakimbia. Haya. Sio hali yangu, nitamani nikutoe lakini
Hamna shida, hamna siku nyingine.
Hamna shida, nitakutoa.
haya.
Samani Clara, unajua sehemu ambayo nimechagua kukuitia huku, najua binafsi hujairidhia, lakini nilikuwa sina jinsi kutokana na ubizi uliokuwa nao. Ni muda mwingi nikiwa nakupangia kwamba njoo, njoo sehemu fulani, njoo, naona unanigomea. Kwa hiyo nimeona nikuite hapa, kuna mawili matatu nataka kuongea na wewe.
Ujue Shebi, pale nyumbani kumetokea ugeni. Yaani shangazi yangu amefika pale nyumbani. Na huyo shangazi yani ananibana sana, yani sina uhuru wa kutoka, yani kufanya kitu chochote, yani anipi uhuru wowote ule. Ndio maana wewe unapokuwa unapanga mieda kukutana na mimi, unakuwa na fedha.
Oh, wewe shangazi wako ametokea hapa. Anaonekana mkali.
Yaani huyo shangazi kwenye kikao cha kifamilia baada ya baba kufariki, walimteua yeye kuja pale nyumbani kwa ajili ya msaada wa kakaangu.
Ndio.
Mimi ninavyoenda chuo, yeye anabaki pale mbadala wangu kwa ajili ya kakaangu. Ndio maana yuko pale.
Ah, basi haina shida, taangalia nitumie njia gani za kuweza kukutana na wewe. Aidha ninaweza nikaja kwenu ili tuwe tunakutana kwa muda gani, shangazi anakuwa ametoka au anakuwepo, tunajua chimba gani nitatumia kukutana na wewe. Sisi tumeelewana?
Hakuna shida.
Lakini samahani sana kwa kukwaza, kwa kuleta sehemu kama hiyo.
Hakuna shida kwa tuna mimi.
Basi haina shida.
Clara. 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 Shangazi. Shangazi. Clara.
Mungu wangu. Felix. Wangu jamani. Wewe nawe unakujaje huku mwenyewe? Ah. Umeona sasa matatizo hayo unayopata sasa. Ah. Ah. Karibu kwanza hapo ukae.
Samahani, nilikuwa nauliza hivi Clara hajafika?
Hapana, hajafika.
Nimeamka toka nimeamka, naita tu ndani, naita tu, naona kimya. Sio shangazi, sio Clara. Nikajua labda Clara atakuwepo huku.
Hapana, kwa kweli hajafika.
Samahani. Yeah. Unaweza ukanisaidia riziki yoyote ambayo labda ipo, chochote kile, chochote kitu, maana nina njaa. Sijala toka asubuhi.
Bi,
Abe dada.
chai tayari?
Bado.
Baba, naomba ukapumzike ndani, tunakuandalia sasa hivi chai.